Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili takatifu iliyotangazwa. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Niseme kutoka moyoni, ni furaha iliyoje kwangu na kwenu pia kupata fursa hii ya kusali kwa pamoja na kuja mbele yake Bwana kumshukuru kwa mema yake yote na fadhili nyingi anazotujalia maishani mwetu. Nimeomba nije hapa kwa ajili ya misa hii kwa mwanafamilia ambaye ni wa kwaya inayoimba hapa, ambaye ameomba misa hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi tu anayomtendea katika maisha yake, na vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi na mazuri anayowatendea wanaye walioko shuleni na ambao wanakamilisha masomo. Lakini akaniambia misa hiyo sio kwa ajili yangu peke yangu. Ninapenda nimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kikundi cha kwaya kinachoimba, natumaini ni kwaya hii ya Mtakatifu Don Bosco, sio ndiyo yenyewe. Kwa pamoja wanapenda kudhihirisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa wingi wa baraka ambazo anatujalia. Mwenyewe aliomba misa, bila shaka na hata wengine wana nia za misa hii, wana nia zao pekee. Anaomba tuwasindikize katika sala ya kumshukuru Mungu, na hakuna sala inayompendeza Mungu zaidi kuliko sala ile ya shukrani. Sijui kwa nini ninaposema hivi nakumbuka moja kwa moja Zaburi ya 150. Inasemaje? Nimrudishie Bwana nini? Hiyo ni Zaburi ya 116, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea. Hii inanikumbusha kila mara aya hiyo ya 12 na aya ya 13. Nimrudishie Bwana Hii furaha kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio imetufanya tuwemo kila Jumapili. Kwa hivyo sio kwa kwaya hii tu, bali kila Jumapili tunapokuja kanisani tunamsherehekea Kristo mfufuka, yeye ambaye ameteseka na kufa kwa ajili yetu. Ndiyo maana tunatoka nyumbani kichwa juu, tumejivalia vizuri na tunatembea hata kwa maringo kidogo, tukisema kwa kweli sisi ni ndugu zake huyu Yesu Kristo. Na sio ndugu tu, ni rafiki, rafiki ambaye tunaweza kumwambia furaha yetu, tunaweza kumwimbia furaha yetu, na tunaweza kuwagusa hata na wengine, na wao wakamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatuna kingine kinachotufanya tukutane kanisani Jumapili, bali mbele yetu msalaba wake Kristo aliyekufa ni bendera ya ushindi. Yeye ametutangulia mbele na sisi tuko nyuma yake, tunafuata hatua zake, tunajua tumeshinda pamoja naye. Tumepita majaribu mengi tu katika maisha, tumepita hatari nyingi sana kwenye maisha yetu, tumepita hata na mahangaiko, na hata sasa labda kuna ambaye anahuzunika moyoni. Bwana anakuambia usiogope, nimeshinda ulimwengu. Na wewe pia utaweza kupita katika matatizo ulionayo. Jumapili nzima, kila wiki tunaposali ni shukrani tunazozipeleka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu kwa Jumapili ya leo, mama kanisa aliye mlezi, yeye ni mama mlezi, anajua kupanga na kutengeneza chakula kilicho kitamu kwa watoto wake. Leo hivi, kesho vile, kesho hiki, na kesho kutwa kitu kingine. Kwa wiki hii anakuja kwetu kutuambia upendo wa Mungu ni wa ajabu kwetu. Anaposema upendo wake Mungu Baba ni wa ajabu, maana anatupenda sisi kama tulivyo, si kwa sababu sisi ni wema, hasha, wala si kwa sababu tunastahili, kwa sababu ya kazi zetu, sivyo. Yeye anatupenda tulivyo, pamoja na udhaifu wetu, hakika pamoja na ujinga wetu, hakika yake, pamoja na uzembe, lakini yeye anatupenda sisi. Ni chombo kilicho muhimu na safi katika macho yake Bwana. Hii ndiyo inakuja kwetu kwa siku ya leo. Dhamira kuu na wazo kuu ni hili: Mungu anakupenda. Mungu ni pendo, akupenda ulivyo, pamoja na udhaifu wako. Haidhuru mwingine aseme hili linakuwa limefanana kama nini, hili liguu lake ni lirefu, sijui huyu ni mweusi, sijui kichwa chake kimefanana na panzi au nini. Shauri lake Mungu, yeye anatupenda sisi sote. Na kwa leo anachukua mfano ambao anatuonesha ni mfano gani? Anatoa mfano wa mtu anayependa shamba lake la mizabibu. Huyu mtu anamfananisha na Mungu, anasema mkulima ambaye alipenda shamba lake, ameliandaa, anachimba mawe mawe, anaondoa visiki nini, alafu analizungushia uzio, ndiyo inaitwa ugo, anaweka vizuri, alafu anatafuta miche mizuri ya mizabibu, anapanda, anaiangalia, anaikatia, anaweka hata mnara wa kuangalia watu wasije wakaiharibu. Huyu Mungu anafananishwa na huyu mkulima anayependa shamba lake, na tunaambiwa, na ndiyo mafundisho ya leo, Mungu ni sawa na huyu mkulima, na shamba ndiyo sisi, ndiyo wewe na mimi. Sasa Mungu ametupenda si kama shamba, ametupenda ajabu. Kama anashughulikia shamba lake namna hiyo, kulisafisha na kulitengenezea uzio, ulinzi, basi alafu anaweka na shinikizo, manake inaitwa press ile ya kukamulia, anategemea matunda mazuri kabisa, mazuri kabisa yanayotoa juisi nzuri ambayo itatengenezwa divai ambayo ni super. Sasa ndivyo Mungu anapotupenda, anapotutayarisha. Kwani ndugu zangu, hamjasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27 mpaka ya 30? Kwani anasemaje? Mungu Alimuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke aliwaumba kwa sura na mfano wake. Yaani basi tu huyu Mungu anavyompenda mwanadamu. Sasa akampa mamlaka yote, akamwambia tawala miti hiyo, angalia matunda, angalia nini, yote tawala ni ya kwako. Upendo wake Mungu unaoneshwa kwa mfano wa huyu mkulima aliyejali kweli shamba lake, akiwa anatarajia, hakufanya kazi tu. Unajua, unaenda kulima na unateseka, unatoka jasho, lakini unategemea mavuno, ama sivyo usingefanya kazi, ama sivyo jamani? Sema ndio tu, hata kama hupendi sema ndio. Ni kweli, usingefanya chochote kama hutegemei matunda. Anakuta lile shamba linazaa nini? Zabibu mwitu, yaani machungu hayo hayafai hata kula, hayafai. Anaanza polepole, Isaya anavyotuambia katika somo la kwanza sura ya 5, lakini aya ya kwanza mpaka ya 7, pale anatuambia kwamba alipoona hivyo, yeye mkulima akaondoa kila kitu alichokuwa amejihangaisha, akaona kumbe nimefanya kazi bure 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 tu. Akabomoa na kuta zile alizokuwa amejenga, akapiga teke ule mnara wa kuangalia, akaondoka akaenda kwake. Wanyama wa mwituni wakaingia wakaanza kula, ng'ombe wakapita, lile shamba likaishia. Ndivyo tulivyoambiwa katika Isaya. Lakini Yesu anatumia mfano huo huo kwenye Injili ya leo. Mathayo anatueleza, yeye alipoeleza huo mfano anawauliza, je, mnafikiri huyu mkulima angefanya, huyu mtu ambaye alikuwa na shamba hilo angefanya nini? Wao wanasema, wanamjibu kwa urahisi kama sisi tunavyoweza kujibu kwa urahisi. Anasema atawaangamiza wale wabaya, halafu na shamba atawapatia wengine. Jamani, ndugu zangu, sikiliza kwenye Injili, Yesu anasema tofauti, na huo ndio ujumbe wa Injili unaotufikia. Walipomjibu tu hivyo, Yesu anawaambiaje? Na anatuambia sisi, je, hamjasoma kwamba katika maandiko matakatifu imeandikwa, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi? Ndugu zangu, nisikilize tu kidogo. Kristo tumaini letu, hilo jiwe ndiye Kristo. Hata kama tumeharibu katika maisha yetu, Yesu hatalikataa. Hata kama tumemtupa kama walivyomtupa ndugu zake Wayahudi, wakamuua nje ya shamba la mizabibu, yeye anasema jiwe walilolikataa waashi, hilo hilo ndilo limekuwa jiwe la msingi la kujenga familia mpya, jumuiya mpya, kanisa mpya na taifa jipya. Kwa hivyo Kristo anarudi kwetu, ametukomboa na ametusamehe dhambi zetu. Je, ndugu yangu, umeporomoka kwenye maisha? Usiniambie hapana, hata mimi sisemi hapana. Mimi nami na wewe tumeporomoka, lakini upendo wa Mungu umeshinda zile dhambi zetu. Hakutuhukumu, bali badala yake yule tuliyemkataa ndiye Kristo amemrudisha, na huyu ndiye anayetuinua tena sisi tulioanguka, kwani yeye ni mwanadamu, anajua udhaifu wa kibinadamu. Badala ya kuhukumu anakuja kuponya. Kwa hivi twende kwa furaha na tuimbe kwa furaha.
Ndiyo hayo tunayoambiwa siku ya leo. Upendo wake Mwenyezi Mungu unatutaka tuzae matunda. Sasa matunda ya aina gani? Unajua, somo la pili la leo ndiyo matunda tunayoambiwa tuzae. Kuna Biblia moja hii inaitwa Biblia ya Kiswahili ya kisasa. Maana yake Kiswahili hapa kimewekwa wekwa kwa namna ambayo tuweze kuelewa vizuri sisi tunaofuata neno la Mungu. Kuna Biblia ile ingine ile ya Iringa iko tofauti. Sasa maneno yaliyosomwa leo kwenye somo la pili kwa Mtakatifu Paulo anavyowaambia Wafilipi ndicho hicho hicho ambacho Mungu anatutaka kwa Jumapili ya leo, tuitikie upendo wa Mungu, maana yeye anatupenda na anatupenda bila sisi, na anatupenda kabisa. Anatamani tuitikie upendo wake. Sitasema maneno mengi, naomba tu nisome hapa barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 6. Mmesikia nyinyi wenyewe, sura ya 6 mpaka ya ngapi? Sura ya 4 aya ya 6 mpaka aya ile ya 9. Na nasoma kwa Kiswahili cha kisasa, ndiyo tunayotakiwa tuyaishi. Anasemaje? Anasema msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Aya ya 6. Kwa upendo wake Mungu msiwe na wasiwasi. Kuna mambo yanayokusumbua, usiogope. Ndivyo hivyo tunaambiwa, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali tumuombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu. Msiwe na wasiwasi, bali ombeni, pigeni magoti mkimwambia Mungu asante kwa yote, na tuko tayari kuyapokea hayo uliyotupatia bila mastahili yetu. Tunaendelea kukushukuru. Anaendelea aya ya 7, nayo imani, nayo amani ya Mungu itawale akili zote za watu, na italinda hiyo amani, italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Tuendelee kuomba, kushukuru, kusifu na kuabudu kwa fadhili zote tunazopata. Aya ya 8 na namalizia ya 9. Hatimaye ndugu zangu, zingatieni mambo mema na yanayostahili kusifiwa, mambo ya kweli na bora, mambo ya haki, tendeni haki, mambo ya haki, mambo ya kweli. Tekelezeni yale mliyojifunza na kupokea kutoka kwangu. Nini hiyo? Mambo ya imani na amani na utulivu. Mtakatifu Paulo alipenda sana jumuiya hii ya Wafilipi. Nami pia niseme kwa ukweli, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na waomba wakati wote mdumu katika kusali, katika kuomba na katika kushukuru, mkijua kwamba upendo wake Mungu Baba ni wa pekee kwenu ninyi. Na unapojua hilo inatosha. Tunakuja kuimba kama ni kwaya, sio kwa ajili ya kujionesha, wala sio kwa ajili ya kusema kwamba labda sisi ni bora zaidi. Mnajua kabisa mnavyofanya na mnavyojaribu kuimba kwa utulivu, Kwa ajili ya kuwaalika na wengine waweze kumshukuru Mungu kwa upendo wake anaodhihirisha kwao katika maisha yao. Niombe basi Mungu azidi kubariki wale wote wanaotoa shukrani na wale wote wanaojitahidi ili kuungana na Mungu na wanaofanya juu chini hata kwa kuimba ili wawalete watu waunganike zaidi na zaidi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumsifu na kumwabudu. Na kwa kweli ikifika mahali pa toba, kumwambia Baba, utusamehe kwa sababu tumekosa, na yeye ameshatusamehe, na yeye anapokea sala zetu za shukrani, sifa zetu na maombi yetu. Yeye mwenyewe azidi kuwabariki na sala zenu na shukrani zenu mnazotoa na maombi yote yapokeleke kwake aliye Mwokozi, Mwongozi, Mkombozi na rafiki yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa.